Ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020, hii ni Uhondo Online TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amezitaka mamlaka zinazoshughulikia makosa ya uhalifu kwa njia ya mtandao kuharakisha uchunguzi, kwani matapeli wameendelea kutumia jina lake kufanya utapeli kwa wananchi wanyonge. Jokate amesema sina huduma yoyote ambayo naitoa juu ya utoaji wa mikopo kwa wananchi, hivyo natoa tamko kwamba mimi sifanyi biashara wala huduma yoyote ya mikopo na sitarajii kufanya kwa sasa. Amesema mtu akituma nyaraka kwako jaribu kuwa makini, wanaonesha hadi fomu ya kugushi ya TRA, kuna nyaraka nyingine inaonesha inatoka bungeni, hivyo lazima watu wajiulize kabla kufanya jambo lolote. Jokate ameendelea amesema naomba mamlaka husika kuharakisha uchunguzi, kwani watu wanaofanya mambo haya wanajulikana na wanatumia namba za simu. Kimsingi watu wengi wanakutana na kadhia hii, hivyo mamlaka ziingie kazini, watu wanaumia sana, amesema Jokate.
Hiyo watu wengi wamekuwa na, hata jana hivi karibuni nimepata kesi moja, kuna mtu anaamini kabisa ameongea na mimi. Sasa nilivyonifikia mimi nikasema ameongea na mimi kivipi? Sasa kumbe WhatsApp nadhani sio mtu kaweka picha yangu, kapiga video call, kaweka picha yangu kidogo. Kwa hiyo yule mtu akaaminishwa kwamba anaongea na mkuu wa wilaya, kitu ambacho hakipo jamani. Ndugu zangu, naomba niseme tena, hilo swala halipo. Na yoyote anayetumia ofisi ya mkuu wa wilaya Kisarawe, anayetumia jina langu Jokate Urban Mwegelo kukuambia kwamba ninatoa mikopo, huyo ni tapeli. Mwaka 2015 ilitungwa sheria ya makosa ya mtandao na sheria ya miamala ya kielektroniki, na kupitia sheria hii kikaundwa kitengo cha kushughulikia wahalifu wa mitandaoni, na kurugenzi yake ipo ambayo inashughulikia inabidi isimamie ufunguzi wa majalada na mashtaka yanayoelekeza kwenye uhalifu wa mtandaoni. Sasa mimi naomba mamlaka husika, tayari tumeshaongea na mamlaka husika, nimeshawasilisha kwa nyakati mbalimbali malalamiko yangu kwa watu ambao wanatumia jina langu vibaya, wanatumia likeness yangu kwenye mitandao ya kijamii kurubuni watu, kwa sababu watu wengi ukimwambia DC wanaamini. Ni ngumu kuona DC anaweza siwasaidie. Sisi ni watumishi wa watu, watumishi wa wananchi. Kwa mwananchi anajua akisikia DC anajua pale atapata msaada wa kweli. Sasa kwa sababu kuna sheria inayoongoza uhalifu mtandaoni, mimi naomba sana mamlaka husika ziharakishe uchunguzi wao, kwa sababu hawa watu wanajulikana kwa maana wanatumia namba za simu, na vyombo vyetu vina uwezo wa kuchunguza na kuwatrack hawa watu. Kwa mimi naomba pamoja na kutoa rai kwa wananchi wasikubali kurubunika kirahisi, na kuwaelezea wananchi kwamba hao wanaosema wanatoa mikopo sio mimi. Lakini rai yangu kubwa zaidi ni kwenda kwa mamlaka zinazohusika na uhalifu mtandaoni kufanya kazi zaidi, kwa sababu watu wengi sana, Watanzania wengi sana wanaumia. Watu wengi sana wanatapeliwa 50,000, 100,000. Kwa Mtanzania wa kawaida hiyo ni hela nyingi sana. Nilikuwa na kesi moja, mdada akachukuliwa 20,000, lakini ilimuuma kweli kweli, kwa sababu watu wetu hali zao ni za chini. Kwa hiyo tuwasaidie watu wetu kuondokana na hii adha, kwa sababu kuna kurugenzi, kwa sababu kuna mamlaka na sheria ipo. Wahusika wote wafanye kazi ya ziada. Naomba sana wafanye kazi ya ziada ili sisi kama viongozi wa serikali tusiingie kwenye mtego wa kuonekana kwamba tumeingia kwenye uhalifu wa kuwaibia wananchi, kitu ambacho hakina ukweli wowote. Sasa nikasema nitoe rai kwa mamlaka, kwa sababu tayari tumefanya nao kazi, lakini naendelea kusisitiza wafanye kazi zaidi, na hawa watu wote waliotapeliwa hela zao zirudi, kwa sababu wao wametumika tu, na wengi ndio hiyo hela zao ndio hizo hizo, kwa sababu wengi sasa hivi wanataka kipato, kuongeza kipato chao. Sasa wanaona akipata mkopo, wakitoa hela wale kidogo alichokuwa nacho, wakipata mkopo wataweza kujiendeleza. Sasa lakini wengine ndio hivyo imekuwa wameshaibiwa. Kwa hiyo mimi naomba sana wakishapatikana hawa watu, hela za hawa wananchi zirudishwe.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali.